Kwa niaba ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwakilisha salamu za serikali katika siku hii ambayo tunampumzisha mpendwa wetu mbunge wa viti maalumu mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Irene Alex Lyamkama. Ndugu zangu, napenda kutoa salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mama Lupembe, Mheshimiwa Rais anakupa pole nyingi na amenielekeza, amekuwa bize lakini atawasiliana na wewe kwa simu. Na pia naleta salamu za pole kutoka kwa Rais kwa mume wa marehemu. Mama anakupa pole wewe pamoja na watoto, na ameniambia kwamba ni matumaini yake kwamba msiba huu hautakuyumbisha katika kuwalea watoto wako Michelle na Miguel. Lakini pia napenda kutoa salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, waheshimiwa mawaziri wote pamoja na viongozi wa serikali kuu. Tunawapa pole nyingi kwa msiba huu mkubwa ambao umewakuta. Ndugu zangu wafiwa, tumeelezwa kuhusu wasifu wa Irene. Mheshimiwa Spika na wewe, Mheshimiwa Naibu Spika na wewe pamoja na wabunge tunawapa pole nyingi, kwa sababu wakati familia imepoteza mke, mtoto, dada, mdogo, shangazi, wabunge na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepoteza kiongozi mahiri, mchapakazi, mwenye upendo. Ndugu zangu, tunafahamu kifo cha Irene ni kifo kilichotokana na uzazi, maternal death. Tunasema hili suala kama serikali linatugusa sana, kwa sababu wanawake hawa wanaofariki kutokana na ujauzito tunawafahamu, ni watoto wetu, ni dada zetu, ni wadogo zetu, ni wake zetu, ni shangazi zetu. Lakini Baba Askofu Mwaipopo, nakushukuru sana kwa neno ambalo umetupa kwamba kifo hakiepukiki. Madaktari wetu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi wamejitahidi sana kuokoa maisha ya Irene. Na nimepata faraja, mama wa marehemu mwenyewe ameniambia, Waziri Ummy, nimeridhika hata kama Irene ameondoka, lakini madaktari wako wamejitahidi sana kumpa kila aina ya matibabu Irene. Tunakushukuru sana Mama Lupembe kwa kurudi kwa Mungu na kumshukuru Mungu kwamba hili jambo limetokea kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Lakini maneno yako hayo, nimesimama hapa kwa niaba ya serikali, hayatatufanya tubweteke kutochukua jitihada mahususi za kuboresha huduma za kina mama wajawazito, watoto wachanga pamoja na watoto wa umri wa chini ya miaka 5. Ndio maana serikali ya Rais Samia ya awamu ya 6 inaendelea kujenga vituo vya afya katika halmashauri mbalimbali, ikiwemo kuweka huduma za upasuaji wa dharura wa kumtoa mtoto tumboni ili tuweze kuokoa maisha. Na tunamshukuru Mungu kwamba huduma hizo zimeanza kupatikana katika maeneo mbalimbali.